Leo ningependa kuzungumza kuhusu habari ya Lamu kutokana na ndugu zetu watatu ambao walizungumza kipindi cha siku kama mbili zilizopita hivi, na nimeziangalia zile clip za video ambao walikuwa wakizungumza kuhusu habari ya Lamu na namna vile watu wa Lamu hawapawi haki zao na namna vile watu wa Lamu wanavyotreatiwa na serikali. Na nimewasikiza ndugu zangu watatu Wabajuni ambao kutoka Lamu walivyokuwa wakizungumza. Wa kwanza alikuwa ni Dr. Athman Mujahid, na wa pili alikuwa ni Hassan Albeit, na watatu ni ndugu yetu Omar Sharif. Hawa ndugu watatu wamezungumza haya mambo kuhusu namna Lamu ama watu wa Lamu vile wanakumbana na maisha na namna serikali wanavyowadharau na kuwadhalilisha. Yaani ndugu zangu, imefika kiasi ambacho serikali ama wakuu wa serikali wanatudharau kiasi ambacho wanaona watu wa pwani hawana ilmu yoyote, kuwa wao ndio wajua zaidi, na kila wanapotaka jambo lao wao ndio wa kwanza kutufuata katika kaunti zetu. Lakini likija masuala ya kuhusu habari ya kazi, kazi kubwa kubwa wanapeana wenyewe. Sasa tunachosema mimi ni kwamba huyu rais wetu Uhuru anaona kwamba watu wa pwani sijui hawana elimu yoyote, anaona kwamba watu wa pwani pengine ni watu ambao wasiojua kitu chochote. Lakini jua yote hayo, tuyayate hayo, tuyaangalie nani wamesababisha mambo haya. Tukiangalia sana tutaona kwamba waliosababisha mambo haya ni wale tuliowachagua. Tumetagua watu ambao hawakuna walilofanya katika bunge. Kuhusu blue economy ambao sana inawahusika watu wa pwani, na anaweza kumchallenge mtu yote, hakuna mtu yote ambaye ni mjuzi kwa upande wa bahari kushinda watu wa pwani, especially Wabajuni. Wabajuni ni watu wako gifted, ni watu ambao ilmu ya bahari huambii, wajua kila kitu kuhusu ilmu ya bahari na jambo lolote kuhusu kwa bahari kwa ujumla. Lakini leo wale wale wanaojua wanafanywa kuwa wao hawajui, wanaletwa watu ambao wasiojua ili watutawale wafanye vile watakavyo. Haya mambo hayatakwenda tena vile watakavyo wao. Na mimi nazidi kuhusia ndugu zangu, huu ni wakati lazima tusimame kitu kimoja, tuhakikishe kuwa hakuna tena mambo ya kutezewa shere, hakuna tena kuwapa watu kura. Nasema hivi ndugu zangu wa Kenya, kwani sisi ni lazima uwe tuwatue twajua Kiingereza. Kiingereza ni lugha ambayo imetoka mahali kwingine huko tumeletewa sisi, lakini sisi wanati kindi kindati, watu wa pwani ni watu tuliostarabika, tuna lugha zetu, twazungumza Kiswahili sawa. Leo tutashindwa na Tanzania katika bunge, wao wazungumza lugha ya Kiswahili totally Swahili. Uzungu huo tuenda nao wapi? Hatuna haja uzungu. Mwatutia katika mambo ya lugha. Ikiwa ni lugha, mtu yoyote aweza kuzungumza lugha. Hapo si masuala ya lugha, ni uhodari wa kufanya mambo, ni uhodari wa kufanya kazi. Ndio kitu muhimu ambacho watu wataka kiangalie. Lakini sisi wa pwani tumefanywa kama si chochote, twakanyagwa na viatu tu. Basi nasema tumechoka, na tena tumechoka sana. Hatukubali tena sasa mambo kwenda watakavyo serikali, tutakwenda tutakavyo sisi, liwe liwalo. Huu ni msemo ambao mimi nautumia na ni msemo ambao wazee wetu walikuwa wakiutumia wakati wakipata mambo yakiwakumba, wanasema wako tayari kwa vyovyote. Na sisi sasa tuko tayari kwa vyovyote, liwe liwalo.
Kuparticipate mwanzo kama professional kama alivyosema, na Uhuru Kenyatta akiwa yuwataka kujua professionals wa Lamu atuambie email yake ni ipi, tumtumie aone baina sisi na wao nani ansoma zaidi. Moja. Pili, mbali na Lapsset ambayo iko pale, kuna mambo kadhaa Rais Kibaki alituahidi wakati kwamba watoto watapelekwa 1000, wamebaki watoto 400 na wengine wana shida kulipiwa fees na hawajapewa kazi kama alivyotuahidi Kibaki, kama goodwill yetu ya kufanya kuwakubali kufanya ile project pale Port Lamu Lapsset. Nyingine ni Kenya Marine Authority.
Kenya Marine Authority, the so-called blue economy, hakuna mtu anayejua uhodari. Na mimi nataka kumweleza yule aliyesema sisi hatujui Kiingereza. Sisi si watumwa, hatuna haja ya Kiingereza. Sisi tuna lugha yetu ya Kiswahili na Kibajuni.
Ndugu zangu, mimi naamini sana hizi kazi za pwani wamepawa watu kutoka maeneo ambayo si yao. Kwa ufupi, watu kutoka bara ama maeneo yote, hata kama mtu yuwatoka coast, lakini ikiwa ile kaunti siyo yake, hastahiki kupawa kazi pale. Anayestahiki kupawa kazi ni yule mtu anayetoka kwenye ile ile kaunti yake, ikiwa ni Mombasa County ama ikiwa ni Lamu County, watu wa Lamu wapawe kazi upande wa kwao, ama watu wa Mombasa wapawe kazi upande wa Mombasa County na kaunti zozote nyingine. Mimi siamini na nina hakika kwamba wakipawa kazi kama watu watatu watokao pwani wakapelekwa bara wakapawa kazi kubwa, kutakuwa na kilio kikubwa sana kwa watu wa bara, watayaingilia na watahakikisha watu wafutwe. Lakini leo sisi watu wa pwani twakandamizwa tu, twakandamizwa tu kila siku. Haya mambo yashachokesha sasa. Nasema tena, tuko tayari, liwe liwalo. Hawezi kuja mtu kutoka bara akaja kwetu akafanya vile atakavyo yeye. Sisi ni watu wa pwani, lazima twende kipwani, tufanye mambo kulingana na mambo ya kipwani. Musituleteni watu wa kutoka nje huko. Na hawa ndugu zangu ambao wanasimamia hivi vyeo vya pwani hawataki kusaidia ndugu zao. Lao kubwa nini? Wamepawa nafasi katika idara kubwa hizo na washawekewa nafasi zao. Nyinyi msiseme chochote, tutawekea pato lenu. Hawataki kujua habari ya umma. Haya ni mambo ya kusikitisha kabisa.
That we as people from Lamu County, we are not happy with what is happening with our county. We are not happy with the way the nomination of the acting Director General, Mr. Maina, to the position has been given. Because I want to believe at this point in time, we also have people of the same caliber, people with the same qualification, people who can do the job that Maina is going to do. And these people are people who are Lamu indigenous, and therefore they have more rights to be given those positions than somebody from outside. It is also clear, I am sure, that the government must understand that we are not requesting for our rights. We are now demanding because we are tired. Enough is enough. We must be given what is duly ours. And if it's not given to us, we will start using the civil society approach. And if that doesn't work, we'll have to go to the court. It's really sad that a whole board that is looking after the affairs of the port of Lamu, the Lapsset board, doesn't even have a single person from Lamu County. I'm sure even the government must be ashamed that a whole board that doesn't even have a single person from Lamu.
Kwa nini kazi za pwani, especially kazi kama ya Lamu huko, au kazi kuhusu habari ya Lapsset, kwa nini apawe huyu Maina ni mtu atoka bara huko? Apawe kazi ikiwa watoka bara, apawe kazi za kwao bara, lakini kwetu wasituingilie. Sisi tuna watu, kuna maprofesa, kuna watu wamesoma kila aina ya elimu, kuna watu wengi. Kwa nini mtuletee watu kutoka nje watuchukulie kazi zetu? Haya hatutayakubali tena. Huyo Maina inabidi aregeshwe huko atokako. Ikiwa BBI inakuja hivi haijaanza kutumika kipindi hiki cha sasa, je, hapo itakapokuja kutumika si watu wa pwani wataumia? Nawaambia ndugu zangu, amkeni tena, amkeni sana. Hii ODM, Jubilee, wote hawa hawafai. Tuweni na chama chetu ndugu zangu, tuweni na chama chetu, tuwe na fikra zetu wenyewe, tufanye mambo kulingana na yale tuyatakayo sisi. Tusikubali tena kutawaliwa. Huo wakati wa kutawaliwa umepitwa na wakati. Sasa tuamkeni, tutokeni kwa wingi, tujitetee. Na inshallah this time 2022 tutaingia, lakini hatutokuwa tena vibaraka.
Kuwa enough is enough. Hapa tulipofika ndiko tushafika. Kwa hivyo hii ndio step ya kwanza. Tukitoka hapa tutaingia barabarani, na tukitoka barabarani tutakwenda kotini. Kwa hivyo twataka haki zetu, si masala kupewa. Masala kupewa yashapitwa na wakati. Kwa hivyo twasema, twamwambia Rais Kenyatta, hapo mahali tumefikia, maji yamefika kooni. Kwa hivyo sasa hatutongoja maji yatufinike kichwa chetu. Kwa Kwa hivyo nasema enough is enough.
Mbona katika uteuzi watu wamesimama pale kutetea watu wa Lamu? Je, nauliza hivi, hawa ambao waliotaguliwa kama kina Gavana, kina MCA hawa, Women Rep, maseneta wa Lamu, hakuna hata mmoja, na ma MP hakuna hata mmoja amesimamia ile jambo hili. Hakuna hata mmoja. Wanaozungumza ni wengine, waliopewa kura ni wengine. Wamesahau kwamba zile kura hakuna yoyote alitoka katika vyama vikubwa. Hakuna hata mmoja alitoka katika vyama vikubwa kama chama cha ODM, cha Jubilee, cha Wiper na vyama vingine vya bara huko ambao kiini ni huko. Hakuna hata mmoja amesimama kutetea haya mambo ya watu wa Lamu ama mambo ya watu wa Mombasa. Tunaozungumza tunajizungumzia sisi wenyewe. Hawa wakubwa hivi vyama wafanya nini? Na sisi tuwapa wao kura, wakija kwetu kule Coast wadai, oh, sisi tutawafanyia hivi, tutawafanyia hivi. Basi tukishapawa shilingi 500 hizo kuhongwa hongwa za kura kwa mara moja, kwa baada ya miaka 5 zinkwisha. Kwa mwaka mmoja shilingi 100. Kwa mwezi mtu hapa shilingi 8 wapokea, mwasahau. Jamani.